Serious. Kuna ukweli wote, yaani unakuta kuna msanii anaimba sana lakini watu hawamuelewi. Lakini Mama Amina nuna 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 tayari kaenda mjini.
Sometimes unajua mziki, sometimes mziki unakuwa ni hisia tu, yani utasikiliza nyimbo za kunanilii za kuelimisha, za kufurahisha na zingine kama hizo za kuburudisha tu, yani uambulii chochote, yani hakuna ambacho unapata zaidi tu ya kuburudika tu kwamba ni mziki umepigwa fresh.
Maisha.
Lakini kuna watu ambao wanaimba vizuri kabisa na tunawafahamu hawapewi nafasi. Mfano kijana wako amepita sana hapa, Definer.
Ya.
Madogo anajua sana.
Wanajua, ya, wanajua tena wanajua sana ya nini. Lakini mwisho wa siku
Hivyo watu hawapi nafasi. Mimi na madogo wengi ambao ni wanaimba huku chini huku, lakini hawapewi nafasi yani. Lakini unakuta kuna mtu kaja na wimbo wake mmoja huo.
Nuna.
Kwa sometime Mungu anagawa riziki kwa mafungu hivyo yani.
Ah, okay. Mimi nataka twende mtaani zaidi, kwa wewe ambao unatuangalia hapo nyumbani na unataka ushare lolote na sisi, na kama una swali lako la kumuuliza Kipotoshi sasa hivi unaweza ukashare na sisi kupitia 0621875036, yaani 0621875036, 062187 5036. Tutumie message kama una swali lolote kwa Kipotoshi au chochote unataka ukiongee kwa Kipotoshi, tunacho hapa ndani. Hivi kuna watu wanafanya vituko kwenye hili game. Wewe unahisi ni wakina nani ambao wanafanya vituko? Sasa wamehama sasa kwenye content creator, kwenye uchekeshaji, kwenye nini sasa wanapiga vituko. Cheka.
Ah, wanataka kunigombanisha na baadhi ya wasanii.
Ah, sikugombanishi, tuongee ukweli wanaofanya vituko.
Unajua namna ya kupata hela sasa hivi, naambiwa kwenye digital hizi platform zetu hizi, ziko za aina mbalimbali. Ndio maana unaona kuna baadhi ya wasanii au content creator wamechagua njia zao.
Njia zao,
Kwa mfano kuna watu ambao wamechagua wao kudili na Facebook tu.
Okay.
Nasikia kule kuna hela nyingi sana.
Kuna hela nyingi sana.
Alafu kuna watu wamedili na YouTube tu.
YouTube tu,
Kuna watu ambao wanadili na Instagram tu. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo, lakini kuna watu wamechagua kudili na stand up comedy tu. Kwa hiyo kila mtu amechagua njia ya kupita. Sasa nadhani mashabiki wao ndo wanaelewa kwamba sasa huyu hiki anachokifanya
Ni mtandao gani ambao unataka vituko zaidi?
Nadhani ni kule Facebook.
Kwa Facebook ndo kuna vituko zaidi.
Ah, yani kule kwanza unaona content creator kule wengi. Yani kama hujapaka matope, aidha masizi, yani kuna namna itabidi kwanza itakiwe ushoot ukiwa smart. Naona wengi ambao wanafanya kule hawashoot wakiwa smart.
Hawashoot wakiwa smart kabisa.
Alafu anakuwa nje ya mji kidogo, vijijini wapi. Yani naambiwa kwamba yani video ya design kama hizo ndo zinaondoka sana kule.
Ah, yani kwa wanaangalia upepo, ushoot ukiwa na masizi, ushoot nje ya mji kidogo, ndio kidogo mambo yanakuwa mazuri.
Matope, yani Ewa, hizo yani.
Ushauri wako vipi, tunafanyaje? Tuende hivyo hivyo na vituko tupate hela au bado game tukae kwenye misingi ya game?
Sasa nadhani hapo tumejigawa. Kuna ambao wako huku upande wa wewe ndio utanilii. Utaamua ule nini shabiki. Kwa hiyo mimi nikimpangia mchekeshaji mwenzangu ataona pengine jamaa ana wivu kwa sababu tunaokota hela huku sisi.
Hivi nakumbuka kuna siku umewahi kumpandisha Kiredio kwenye hii nini inaitwa hii kipindi kile.
Stand up comedy.
Mlikuwa na kina Koi kipindi cha nyuma kidogo. Lakini kidogo watu walikuwa hawacheki. Yaani mnampa content kali lakini watu hawacheki. Ni kwamba kwenye Kiredio kwenye swala la kuchekesha kidogo.
Okay, Kiredio alikuwa stand up comedy mwenzetu mwanzo. Sasa nadhani wote sasa hivi kila mtu anatafuta hela. Kwa hiyo ukipata stand up comedy ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Watu wanaichukulia poa. Ndio maana unaona content creator, stand up comedy yani wengi wakishapata tobo tu sehemu nyingine huko wanakuacha kabisa. Ndio maana unaona tunabaki wachache.
Wanakuacha kabisa.
Kwa hiyo hata yeye alikuwa huku. Nadhani alipoanza kufanya kutengeneza hizo content zake zile za zingine za kawaida ambazo sasa hazichekeshi, akaona dili lipo huku huku sasa hivi na kwa sababu heshima inakuja ukiwa na hela tu, hata kama unachokifanya sio kizuri, yani madamu ukiwa na hela tu watu wanakubali hivyo hivyo tunaenda.
Kwenye Watu wanalalamika kwamba wasanii sasa hivi anakufollow. Unatengeneza content yake ukimaliza anakuwa ni follow.
Okay.
Hiyo ni kweli?
Okay, sina hiyo experience kwa sababu najua mimi wengi ambao wanafanya content zao asilimia kubwa napenda mziki wake. Mimi hakuna msanii ambaye eti anasema bwana naomba nikulipe.
Amna, lakini wengi ambao wanatengeneza nyimbo zao.
Usipindishe. Ngoma ya Diamond Platnumz sasa hivi imetoka.
Okay.
Kila msanii kwanza anajitengeneza. Mr. Mwanya umemwona? Amekuwa kama Diamond kabisa, amepostiwa.
Alafu tutampiga sasa.
Kwa nini?
Kafanani na Diamond kanajitengeneza hivyo. Wengine ni vituko, wamejitengeneza wengi sana. Mpaka Anko Nzala ni mdogo eti yuko hivi naye kama Diamond. Kwa hiyo
Sasa ile watu wengine wamefollow, wengine
Kwa kwamba Mondi anananili, anakufollow alafu unafurahia unyama.
Unyama.
Alafu baadaye anakupiga unfollow baada ya kwenda kwa mara safi. Nimeipenda hiyo.
Hapo si mkakati. Hapo hiyo unaongea wewe. Hiyo mkakati. Yaani kuna mkakati wa content creator, kuna wengine ambao ni familia na kuna wengine ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwenye game ndio maana kuna Alikiba amejibu vile kwamba yeye hayupo hivyo, yeye anasubiri tu kazi yake ijieleze yenyewe.
Kweli.
Kwa hiyo na unataka uniambie kwamba kuna baadhi ya wasanii wanawatumia ma content creator kufikisha ujumbe kwamba mwanangu fanya hivi.
Yeah. Alafu nadhani wao wasanii ndo wana benefit zaidi kwa content creator. Sio kama content creator ambao wanakuja kubenefit kwa wasanii, kwa sababu msanii akitoa wimbo ataomba content creator au atamuomba mtu, hata kama uko naye karibu tu ni mwanako, atakuomba umpostie wimbo wake uweze kwenda.
Mwana wewe
Lakini mimi nikitoa kituko changu siwezi nikamwomba eti wa mwanangu nanilie wa Ali au Mondi nipushi mwanangu video yangu hapo iende. Kwa wao yani ukianza kuangalia, ingawa ni win-win situation kwamba unapata mashabiki pengine wa Diamond kule, lakini asilimia kubwa ya wasanii nadhani wanawatumia zaidi.
Yani iko hivi, wasanii wanawatumia zaidi ma content creator, lakini ma content creator kuwatumia wasanii inakuwa vigumu.
Ni vigumu kwa sababu
Na ni kwa nini? Yani inakuwa msanii ni rahisi kukuingia wewe content creator, lakini wewe content creator kumuingia msanii ni ngumu. Tabaka gani imelijenga?
Okay, nadhani wasanii wao wanaamini wametengeneza brand kubwa kiasi kwamba hawapaswi pengine kuchafua peji zao au kuona kama yani nadhani wao hicho yani kwamba wao ni brand kubwa kuliko content creator.
Kuliko
Ndio maana hata sisi kwetu inakuwa ni ngumu sana tukiwa na show sisi kwa mfano za stand up comedy. Ukaona msanii ambaye pengine umepushi nyimbo yake ukampa posta yako au yeye mwenyewe tu aongee kwamba bwana yeye tarehe 28 au tarehe 24 Kipotoshi na Eliud watakuwa na show yao pale, twende tukaujaze ukumbi, wakaposti kwenye page yao. Otherwise yeye ataongea tu atakupa wewe uposti mwenyewe uhangaike nayo. Kwa nimeona hivyo.
Yani inakuwa ngumu sana manake wao wamejiwekea standard ambayo yani kwamba wao wanajiona wako juu sana kuliko, lakini sasa hivi game ni win-win, yani kwamba ni huku 50 kwa 50. Na ikiwezekana wasanii waangalie sana kwa sababu game naona kama upande wenu limehamia juu sana, ndio maana mpaka serikali naona inawekeza inafanya hivi na vitu vingine kama vile pale.